Kani? Vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Nini harakati?
Harakati bado poa, Mungu anasaidia.
Da, naona kimya sana ndugu yangu.
Swala la mimi kuwa kimya ndugu yangu, wewe mwenyewe nahisi unalijua. Kwa sababu mimi kilichonitokea kwa mke wako sio jambo zuri. Na wewe hata kuongea kitu basi ndugu yangu, ongea hata kitu pale, umekaa tu kama zuazua.
Hamna, sio kama sikuongea kitu ndugu yangu. Ila shemeji yako mwenyewe si unamjua changamoto zake. Natoka awali, toka tunatoka kule nilikwambia bwana tunapokwenda ni changamoto na nikuuliza utaweza. Ila sio kama labda nakuuliza hivi kama kwa kukejeli au kama kwa kulaumu. Hapana. Ila pia mimi nikuombe msamaha ndugu yangu. Kweli siku ile nilishindwa kuongea pale, lakini mimi nikuombe msamaha kwa yote yaliyotokea. Nadhani mwenyewe shemeji yako unamjua. Naomba unisamee mimi, pia umsamee na shemeji yako. Maana wewe ndugu yangu wa damu bwana.
Yaani huwezi amini ndugu yangu Mjusi. Ile mimaji nimepata nimonia wiki 3. Na nikaapa nikasema mimi Kani mimi sitoingilia tena mapenzi yenu wewe na mkeo, wala ndoa yenu sitaki mnihusishe.
Ni kweli wenyewe wahenga wanasema kwamba ndoa huwa haingiliani au mahusiano huwa hayaingiliwi, mapenzi huwa hayaingiliwi, lakini wewe kama ndugu yangu hauwezi ukakosa mimi kukosa kunishauri ndugu yako, na pia usinichoke, usinisuse. Mimi ndo ndugu yangu mwingine eh? Usiponishauri wewe atanishauri nani? Usinichoke ndugu yako eh, inabidi unibebe hivyo hivyo mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Kweli nimewahi kukimbilia, lakini haina jinsi.
Basi mimi niseme nimekusamee wewe, nimemsamee na shemeji nyumbani kule.
Basi mimi nashukuru ndugu yangu wa damu. Kwanza furaha yangu ni kuona ndugu yangu yani uko happy, pia umenisamehe kwa moyo mmoja. Mimi na niliamini hilo kwamba ndugu yangu wewe huwezi ukakosa mimi kunisamehe.
Usijali.
Kwani wahenga wenyewe wasema aliyopita si ndwele tugange yajayo.
Yajayo. Mashallah.
Haya niambie huko safari wapi?
Mimi bwana nimetoka zangu chini hivi, nilikuwa naelekea kwa Chambuso.
Ah, kwa Chambuso. Vipi na madili gani?
Kama kawaida yake. Wewe twende tutajua huko kwa juu tutapata chochote kitu au vipi? Twenzetu.
Mwanangu mimi ndo sikupingi wewe.
Twenzetu.
Kama sawa.
तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता। इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता।
Kweli nimefika daa bwana. Kweli sio poa. Nicheki. Oa kaka. Vipi bladi? Ah, kitambo ndugu yangu, mbona kama hivyo tunatupana kaka? Nimefika nina mwezi sasa hivi. Hata kusema ndugu yangu bwana Tuti umefika tustua. Ah, leo. Sasa mbona tunapeana taarifa kwa kushtukiza kama hivyo? Wapi wapi? Sasa kaka unaniambia tena mimi watoto wazuri, mimi tangu lini nikakataa watoto wazuri? Ah, maisha ukafanya vibaya. Nipa taarifa kaka. Mika nikaja asubuhi, tumeshinda, tumenani ukanizugazuga. Shwa mwenzangu hata alipopitia sijui sana ugeni huu rafiki yangu nimeishia kukaa nje tu hapa naangalia angalia pita njia kama sijui nipo wapi kaka. Barabarani napajua. Nisoge. Basi poa, sikia, utanikuta hapo kwenye nini wanapouza uza matunda hapo, tukutane hapo hapo. Tukutane road tu hapo. Au nyama kaka. Ah. Basi poa, poa, poa kaka.
तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता। इसमें तेरा घाटा।
Kaka, samahani nakuomba mara moja. Mambo vipi?
Poa.
Wewe hapa mtaani kwetu mgeni?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Kwani mimi kukuuliza kuna shida ndugu yangu? Sinataka nijue. Manake kama mara ya pili hapa mtaani kwetu nakuona. Kwa hiyo nahitaji kujua kama mtaani kwetu au labda mpita tu njia. Kuna ubaya?
Mimi natokea pale kwa Maisha.
Kwa Maisha. Ah, Maisha namuelewa. Maisha mwanangu sana. Yaani hapa kitaani Maisha hakuna hata somjua. Ila mzuri, nikupe sifa zako. Wewe habari ya Maisha tushaachana naye.
Okay, niambie kuna sehemu nawahi.
Kwani mwimbaji, unajua umefanana na yule mwimbaji. Una mkakao, yani ulivyo kama mwimbaji, yani ungekuwa mwimbaji ungependeza. Kwanza samahani nataka nijue hizi nywele. Hizi nywele zako?
Kuwa na mipaka basi. Tumefahamiana leo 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 unaanza kunishika ili iweje?
Sasa kama umehamia mtaani kwetu, ndio tushakuwa letu moja. Alafu sasa kikubwa zaidi, unasema Maisha ndugu yako. Maisha mimi mwanangu sana. Kwani wewe kuzoea kuna shida gani?
Hujakosea, ila kuwa na mipaka. Alafu cha pili nimekwambia kuna sehemu nawahi. Yaani unanichelewesha kwa mambo yasiokuwa na maana. Hem, niambie ulichoniitia.
Lakini mimi kukusifia wewe kuna ubaya, mimi na wewe tuna ugomvi. Kaka umezaliwa, mwanamke mwenzangu kaenda leba huko anacheka. Lazima nimpe sifa zake.
Umemaliza?
Kwani hapa nilivyokusimamisha au nilivyokuanza nilikuuliza au nilikwambia?
Basi asante, naomba niwahi.
Makubwa jamani. Yaani ukaka mimi namsifia, baadaye azidi kuvimba, anaona tena mimi namfanyia mabaya. Na kusema uko iko vizuri, mtoto handsome. Lazima aingie kwenye 18 yangu. Labda mimi sio Rehema. Lazima nipite naye. Siwezi kumwacha mtoto kama yule handsome. Na mdakia hapa tu. Kama anacheza mdako.
तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता। इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता। इसमें।
Karibu.
Oh. Bwana tajiri.
Aha. Ah, bwana Mjusi.
Naam.
Habari ya asubuhi.
Ah, salama. Tajiri bwana.
Vipi, mbona sura inakosa nuru?
Tajiri bwana, hamna mafuta tu.
Kawaida kwa nini? Kuna tatizo lolote?
Ah, bwana tajiri, changamoto kama kawaida nyumbani kwangu, mke wangu.
Ah, changamoto ni zile zile.
Yale yale tu bwana. Mke wangu changamoto imekuwa.
Sisi kipindi wenzako hatujakimbilia ndoa, wewe ulikimbilia ndoa. Acha ikuonyeshe na acha ikutendee haki.
Hamna tajiri.
Shida kubwa ni nini sana?
Ah, tajiri. Si unajua tena mke wangu masuala yangu haya ya sanaa, haya respect kabisa, ananipinga pinga. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa.
Ah, lakini nilikuita nakumbuka.
Naam, ndio.
Ila sasa hivi kuna mahali kidogo naenda.
Naam.
Ila tutakutana pale kijiweni ukiwa na mwenzako.
Ah, kijiweni. Ah. Basi sawa tajiri.
Au kutakuwa kuna lolote?
Basi sawa bwana tajiri, haina shida.
Okay. Mimi ngoja nikuache.
Haya bwana, sifiwe sana.
Haya bwana asifiwe na kwako.
Ila yote hayo ni maisha. Maisha, maisha ni maisha tu, ni maisha. Maisha ni maisha, ni maisha, yote ni maisha. Ni maisha, ni maisha, ni maisha, yote ni maisha. Ni maisha, ni maisha, maisha tena, maisha ni watu.
Mtoto mshamba kinoma tuti. Huo tuti bana mshamba kinoma mwanangu, si mnapiga muda wote. Ah. Fuck.
Habari gani mwanangu, habari za kishamba ndo mambo gani bwana? Ah, oya bosi ona anapiga tena. Bosi. Kaka, mtoto mwenyewe anaitwa Tuti, mtoto mwenyewe kaja juzi tu bado miji haijui kaka mitaa. Nishamuelekeza ila sikia, we kata kata, nampigia sasa hivi. Nampigia sasa hivi. Tuti bwana azingua kweli mwanangu. Muda wote. Kebisha mwanangu. Twende na muda wanangu. Mambo gani? Oa Tuti. Vipi mwanangu unaniangusha kumeapi rafiki yangu simu zinaita unaniangusha mwanangu? Mambo gani Tuti? Ona nakata simu. Kata simu kama nimepiga mia nakata simu. Shanga nimpigie sasa kama nasalio. Tuti! Pokea simu. Hey. Hapo hapo mwanangu vipi? Oa Tuti. We nini Tuti? Ah, mambo gani mwanangu nini sasa bongo shawali? Sasa nini mwanangu rafiki yangu?
Wabongo. Wabongo, wabongo.
Wewe bongo nini shawali kaka umeniweka sana. Shida nini?
Unajua kaka ni hapo kati mwanangu pamenichanganya changanya. Si unajua ugeni kaka.
Sema wewe mwanangu endi na muda mwanetu.
Afu kuachana nayo, nimekutana na bi mkubwa fulani hivi sijui bibi sijui. Yaani sijui hata nimweke kwenye kundi gani ndo alonicheleweshea muda kaka.
Bibi.
Kaanza kunitongoza kafika mara mambo ya kunichomoa nywele, wewe mkaka mzuri si unajua?
Afu si ungeondoka naye.
Ah kaka, wewe umemuona? So umri wangu.
Wewe unaangalia sura unaangalia nini mwanangu?
Ah wewe hata ungeniona naye ungeniambia hapa Tuti umefeli mwanangu.
Sema nini tuachane na hayo.
Ah. Ah.
Twende na time pamesha hapi au sio? Hizo.
Wapi juu? Wabongo, wabongo, wabongo.
Wabongo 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 wabongo.
Siku mingi leo kazi wanayo.
Ah, tuondoke.
Nimerudi. Bwana.
मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता। इसमें।
Wewe Nyusi! Wewe Nyusi! Hebu toka humo ndani. Wewe unakunya kamba au wewe unakunya kitu gani? Eh? Hebu njoo hapa tuongee kwanza. Njoo, njoo, njoo. Nataka hela yangu.
Sasa mke wangu, wewe unajua mimi kule chooni nilikuwa nafanya nini? Mimi chooni kule nilikuwa nafanya makeup. Ungenisubiri nimalize kufanya makeup yangu, nikitoka ndo uniulize masuala ya pesa.
Mimi sielewi makeup, ninachotaka ni pesa yangu. Kwa sababu zilianza 200 200. Yaani 100 100, yaani buku buku, kwa sasa hivi 10,000 10,000. Baba nataka hela yangu. Au yani tangia uanze sanaa, tangia uanze sanaa. Hela humu ndani hazikai. Baba, mimi sielewi kuhusu sanaa, nataka hela yangu. Umeiweka wapi? Au tufanye hivi, umeitumia, umemuhonga nani? Nataka hela yangu.
Sasa hela yako mimi mke wangu nimechukua pesa, na wewe mwenyewe unajua sasa hivi kuna panya mwendo kasi. Panya anabeba nguo, akashindwa kubeba pesa tu kitu kidogo mke wangu. Mimi haya mimi nakuiba pesa wapi na wapi jamani? Mbona unafanya mambo makusudi? Mbona nilaumu?
Tangia uanze sanaa, hela humu ndani zinapotea. Kwanza nimesahau 100 ya wandi, twende kaonyesha hela zangu zipo.
Ila yote hayo ni maisha. Maisha, maisha ni maisha tu, ni maisha. Maisha ni maisha, ni maisha.
Maisha. Mwanangu mwenyewe.
Niambie.
Shwari.
Kama kaa.
Niko pia sijui wewe.
Kula chuma hicho.
Tip mambo.
Wewe chula unanizoea. Afu wewe mimi unanichukuliaje? Wewe unanichukulia bisho, oa mimi so bisho hata kidogo yani. Usilete kabisa mazoea oa maisha. Ukijiona umesimama na ude mjao mwanangu usinisimamishe. Sitaki hata mazoea naye.
Na mshe kuonana huyo.
Mimi kwanza nashangaa kwani nimekosa yangu nini hapa kumsalimia nimekuwa mbaya tena eti jamani.
Oa kosa lako ulijui au vipi? Mimi so bisho usinizoee afu oa. Usitake kuniletea pigo za kibenteni. Oa mimi sifanani na maisha yao, jua hujui nimetoka wapi na kupa miziki yani. Afu maisha wewe ndugu yangu, lakini tutakataana, itafikia sometime yani tutakataana wenyewe kwa wenyewe. Afu tena yani usinisimamishe tena ukiwa na demu kama huyo. Oa yani wewe nyie. Ngojeni.
Afu wewe anazuguyugu.
Sasa mimi dada yangu mwanangu akitaa. Sasa unafanya niachane naye nini sasa?
Sikiza nikwambie maisha, huyu mwenzako anazuguyugu, achana naye.
Pashana na.
Hapa nilikuwa nazuga tu. Nimemuelewa na ameniteka hatari.
Umemuelewa?
Yeah.
Nitakufanyia mpango. Na siwezi kukuangusha. Si unajua vizuri za kwangu.
Na mimi nakutegemea ndugu yangu.
Unataka umfungie kwenye lile jumba lile. Umfungie mule ndani peke yake anacheza tu namna hiyo, au sio?
He?
Eh?
Yaani mtoto nataka mtoto akikaa hapa asahau kila kitu Yani.
Ajiachie.
Hilo sio swali.
Una baya. Niachie mimi. Nalishughulikia.
Basi usizingue ndugu yangu.
Sikuangushi.
Lazima nimpate yule mtoto. Sijawahi kufeli na sijawahi kukwama kwenye mambo yangu.
तेरा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल।
We nani? Mbona upo kama mimi? Na wewe mbona upo kama mimi?